Unaweza kuniita ni Shai Mtombangele Kitwango, mikazo, miguno, misuguano. Unaambia hata usipotaka utataka, na ukikataa nitakupakata, nitakupa maji kwenye kata, utatakata, utakuwa una hata taka utanitaka.
Hapo sasa.
Hatari.
Hatari mno.
Niambie.
Kila ukikutana na Joti unamuona yuko vile vile. Yaani hazeeki.
Yeah, ni kweli. Vitu vingi. Watu wajiulize, watu kujiuliza, lakini kikubwa unajitunza. Kujitunza kwa vitu vingi, unajitunza kioa, kuna vitu vingi unakuwa kiko kutoki nje ya mazoezi, upata time ya kazi yako unafanya, hatuzururi sana. Unajua muda mwingi kuzurura ni inakuwa kama ni jambo jingine kwenye kazi uliyokuwa nayo. Unakuta kuna watu unakuta jina lake linapewa jina la baa, yani kwa sababu anakaa sana baa, mpaka jina fulani yule fulani baa fulani ile. Kwa sometimes wasanii unatakiwa kutokuzurura sana. Unapata time ya kazi yako, unadumu, fanya mazoezi vizuri, yeah.
Game ambayo unaifanya comedy kwa muda mrefu sana una survive, lakini naweza nikasema katika legends ambao wanafanya comedy Tanzania, wewe ni mtu ambaye unafanikiwa kutembea kwenye ile reli moja na vijana ambao wanachipukia daily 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 daily. Siri kubwa ni ipi ambayo inakufanya uendelee kusurvive mpaka leo kiimara zaidi?
Na hiyo wanasemaga kusoma alama za nyakati, kwa sababu ukisoma alama za nyakati unajua dunia inataka nini. Nakumbuka miaka 15 iliyopita social media ndio ilianza kuchukua kasi. Kwa hiyo kuna watu huwa hawakuiamini social media, mambo ya mitandao, na kuhamisha platform zao kutoka kwenye analog kuja kwenye digital. Kwa hiyo sisi wenyewe tuliona mbali na tulikaa na watu ambao wako kwenye dunia hii. Kwa hiyo mtu anakuambia na baada ya muda fulani kutoka kuna kitu fulani kitatokea. Unaweza kusema huyu ni mtu katokea wapi au siamini, lakini tulivyothubutu tukaona kabisa kuna watu unawaacha au hawataki kuendana na dunia, wanataka nini? Ukikataa kuendana na dunia unaachwa, na ndio hivyo. Kwa hiyo tulivyothubutu tukaona kweli tunaendana na vijana, na ukichanganya legend wangu, ukichanganya legend, ukichanganya na vijana waliokuwepo, unawachukua unafanya nao kazi, kwamba wao wanakuwa na ndoto ya kufanya kazi na mtu ambaye tayari ashatangulia katika game. Walianza mtu, unakuta mtu anakwambia mimi nilikuwa wewe sio mshabiki wangu, ila wazazi wangu walikuwa wanakushabikia wewe. Kwa hiyo ile ilienda mpaka mimi nikawa nakupenda wewe. Kwa hiyo leo hii nafanya kazi na wewe kwangu ni ndoto kubwa sana. Kwa hiyo unaangalia dunia inasema nini, dunia inataka nini. Hivyo kwa hiyo kuendana na hali inayokwenda sasa hivi, manake unacheza na dunia inataka nini. Kwa hiyo hivyo ndio.
Ushindani unaonaje ukijaribu kuangalia speed ya legends, especially tuongelee speed yako na speed ya wadogo zako kwa jinsi ambavyo unaona?
Tukirudi nyuma, hata sisi tulikuwa ni vijana wachanga kwa wale ambao walikuwa tutangulia. Kwa hiyo obvious kunakuwa kuna utofauti. Lakini je, wale ambao wanasema ma legend mpaka sasa hivi wako wapi? Unakuta ndio sisi tumenusurika, tuna bahati ya kuendana na vijana. Kwa hiyo speed ni nzuri, vijana wanafanya kazi vizuri, lakini ninachoshukuru ni kwamba unaona kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji wa comedy iko vizuri sana sana sana. Sasa hivi umeibuka vijana wa stand up comedy. Kuna wacheka tu, kuna watu baki. Una enjoy kwa sababu sisi zamani tulifanya ile kitu. Tulifanya ile kitu, lakini changamoto yetu ilikuwa ni kwamba soko na ya sisi tunafanyaga stand up comedy, original comedy.
Zamani mlifanya stand up comedy.
Lakini mapokeo ilikuwa bado sio kama hivi sasa hivi. Sasa hivi iko vizuri sana. Yeah.
Nilishawahi kuzungumza na legend Mboto. Mboto akaniambia kwamba katika vitu ambavyo anaona watengenezi wadogo zetu wa sasa hivi kwenye tasnia yao ya comedy ni aina ya uandishi wa story. Kuna namna ambavyo story zao nyingi zina base kwenye nje ya maadili. Kwako sei yako ni ipi kuhusiana na uandishi wa story za comedian wa sasa hivi?
Ni kweli alichokiongea Mboto ni kwamba ndio maana sasa hivi kila mtu anatakiwa apewe nafasi yake, kwa sababu wapo waandishi. Wapo waandishi ambao wanajua wako registered kabisa, ambao wanajua wanatambulika, na ambao wao nafikiri kwa asilimia kubwa wanafuata maadili ya misingi ambayo tumejiwekea. Ni kweli kuna vijana wanajiachia na kutokuwa na kutokufuata maadili sasa, ambao wao huwezi kusema wako sawa, lakini wanajiona kama wako sawa, lakini baadaye unakuta mtu akifanya kitu fulani kwa nia mbaya, unaona safari yake itakuwa ni fupi. Kama kweli una talent, tutaona kwa sababu ya namna ambavyo unakwenda.